Akisema ashhadu an la ilaha illa Allah ni katika ncha ya ulimi tu. Akisema insha Allah ni katika ncha ya ulimi tu. Hata kafiri ukisikia linakwambia assalamu alaikum, halisemi hivyo likiamini kwamba ndio tahiyatun min Allah wa tahiyatul muslimina, sio? Anasema tu huku kupumbazeni nyie mumuone kwamba huyo hana ubaguzi bwana, salamu anatoa. Salamu nini wewe? Anayokufanyia makubwa zaidi, wewe unadanganywa na salamu feki. Umefahamu eh? Kwanza aliyokuambia kafiri akikutolea salamu umjibu, umwambie wa alaikumus salamu nani? Akutawasikia watu wa alaikumus salam. Sasa unashangaa jamani, hawa Waislamu hawa imekuwaje? Kafiri harejeshewi wa alaikumus salam hata mara moja. Huwezi kumtakia amani kafiri. Utanisamehe. Unajua katika baadhi ya nchi kuna kuwaga na tume zinaitwa za pamoja za amani, ziko katika baadhi ya nchi hizo. Zinakuwepo hizo, kuna kuwa na mchanganyiko wa watu wa dini mbalimbali, inaitwa tume ya amani. Nzuri sana kidunia. Nzuri sana lakini tume ya amani aliyoileta Mwenyezi Mungu ni bora na ndiyo inayotakiwa ifanyiwe kazi. Tume ipi hiyo ya amani? Lakum dinukum. Lakini lakum dinukum waliyadin, hapa Mwenyezi Mungu ndiyo kaweka amani ya kweli kweli, kila mtu abaki katika viwanja vyake na maeneo yake, lakini kwenda katika maeneo ya wenzio hiyo shari. Umefahamu? Hiyo ndio tume ya amani anayoitaka Allah tabaraka wa taala. Hizo za dunia nzuri, mesi zipingi nzuri, lakini nzuri zaidi ni ya Mwenyezi Mungu, lakum dinukum.